Bwana Yesu asifiwe. Jina langu ninaitwa Mtheolojia Ibrahim Abel, ni kiongozi wa usharika wa Ngamanga wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT. Tulikuwa na ibada ya kumsifu na kumwabudu Mungu wetu tulioipa jina la Umpalano gwa Yesu. Ni ibada ambayo leo tumeizindua kama season 1, tukiamini kwamba mwaka ujao tutakuwa na season ya pili na kuendelea, tutaendelea na season ya tatu na kuendelea. Ni ibada nzuri ambayo kupitia sifa tumemwona Mungu, kupitia kuabudu watoto wa Mungu wamebubujika mbele ya Kristo, na kwa njia hiyo tunaamini Mungu amesikia sauti zetu, naam ataenda kufanya jambo katika maisha ya watoto wake. Lakini lengo la ibada hii ilikuwa ni mahususi kwa ajili ya kuunganisha madhabahu katika namna ya sifa. Tunatamani madhabahu yetu ikawe na majibu kwa watoto wa Mungu wote. Ninawashukuru wote ambao wameshiriki ibada siku ya leo, kipekee kwaya zetu, kwaya ya vijana usharika wa Forest, kwaya ya Salvation usharika wa Sinai, kwaya ya Uinjilisti KKKT pale Kyela, pamoja na Fimbo ya Musa kutoka usharika wa Ipinda. Hizi ni baadhi ya kwaya ambazo tunazishukuru sana kwa kushiriki ibada hii. Ninawakaribisheni sana nyakati nyingine katika usharika wetu wa Ngamanga. Karibuni sana Ngamanga. Ngamanga kumenoga, Ngamanga tunamsifu Mungu, Ngamanga tunamwabudu Mungu, Ngamanga Mungu anatuhudumia kwa namna ya tofauti kabisa. Karibuni wote wenye shida mbalimbali, mnaosumbuka na magonjwa, karibuni tuombe pamoja ili Mungu afanye jambo kwenu kupitia madhabahu yetu ambayo tunaamini ni madhabahu inayoachilia majibu yale yanayotoka kwa Mungu. Mungu awabariki sana.
Jina langu naitwa Mujuni Kiaruzi. Ninamshukuru Mungu amenipa neema ya kutumika shambani mwake, na leo Jumapili tarehe 19 mwezi wa 11 mwaka huu wa 2023 tulikuwepo hapa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri usharika wa Ngamanga ambao uko jimbo la Kusini ndani ya Dayosisi ya Konde. Na ibada ya leo ilikuwa ni ya tofauti na ya kipekee ambayo ilienda kwa jina la kiasili imeitwa Kumpalano gwa Jesu. Maana yake nini? Maana yake tumekutana watu kutoka sharika mbalimbali, kutoka makanisa mbalimbali, warika na umri mbalimbali, ili tuweze kumsifu na kumwabudu Mungu. Na mimi nimepata neema ya kutumika kwa neno la Mungu na imekuwa ni ibada ya baraka sana. Katika neno la leo tuliona jinsi ambavyo mtu ambaye amemkiri Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kwanza anafanyika mtoto wa Mungu. Lakini pili, amepewa neema ya kikuhani, na tatu, amepewa neema ya kifalme. Lakini pia mtu huyu anaweza kutembea kifua mbele kwa sababu kwake yeye Mungu aliyeziumba mbingu zote na dunia ni baba yake. Kwa hiyo mtu wa Mungu, ni kukaribisha wakati mwingine tutakapokuwa na ibada kama hii mwaka kesho, tuweze kushiriki pamoja. Na wewe ambaye ulipata nafasi ya kushiriki, basi neno hili lisibaki hapa. Endelea kulitumia kwenye maisha yako ya kawaida, na utamuona Mungu kwenye mashamba yako, kwenye biashara zako, kwenye kazi yako, kwenye shule kama wewe ni mwanafunzi, juu ya familia na watoto wako, na popote pale utakapoweka mikono yako kufanya, Mungu atakubariki. Karibu sana. Mimi natokea jimbo la Mbeya Magharibi, pale Mbeya mjini, ndani ya usharika wa Forest. Karibuni sana na Mungu awabariki. Ninaitwa Mujuni Kiaruzi na ninamshukuru Mungu ninatumika katika maeneo mbalimbali, hasa kwenye eneo la vijana, kwenye eneo la ndoa na kanisa zima kwa ujumla.
Ninaitwa Alice Henry Mtui, Mrs. Mujuni Kiaruzi. Kwa neema ya Mungu leo nimepata kuwa sehemu ya ibada nzuri ya kipekee ya tofauti iliyofanyika usharikani Ngamanga KKKT, Dayosisi ya Konde, Jimbo la Kusini. Kweli ibada hii imekuwa ya kipekee na aliyekuwepo kwenye ibada hii ni shahidi. Tumeona Mungu akiwahudumia watu kwa namna ya tofauti sana. Mafundisho yaliyopita na neema ambayo Mungu ameiachilia Ngamanga ni ya tofauti, ambayo yalipelekea waumini wote Waimbaji na watu waliohudhuria kufungua mioyo, na kweli pale ambapo watu waliachilia mioyo yao tuliona nguvu za Mungu zikitembea Ngamanga. Kwa ibada iliyofanyika leo Ngamanga, ninaamini malango ya Ngamanga, anga la usharika na ardhi, si usharikani hapa tu, eneo lote la Ngamanga ni mwanzo wa kufunguliwa na kupona na kupokea utofauti ambao hujawahi kuwepo. Watu wa Ngamanga waliofungiwa watafunguliwa, baraka za Ngamanga zilizofungwa zitafunguliwa, vipaji, nguvu, biashara, ule ufalme unaonyanyasa na kutesa na kumaliza maisha ya watu leo umepelekewa meseji na umetumiwa habari kwamba Ngamanga imedhamiria kumkaribisha mfalme wa wafalme ambaye yuko juu ya kila ufalme wa kichawi, wa kishirikina, wa kimfumo. Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya Ngamanga na tunaamini kwa mwanzo huu tutamuona Mungu Ngamanga kwa viwango vikubwa. Jina la Bwana litukuzwe. Amen. Mimi ni Alice Henry Mtui, Mrs. Mujuni Kiaruzi. Ninawasalimu tena na kuachia amani ya Kristo. Amen.
Naitwa Barton Lusubilo Mwakibinga. Mimi ni mzaliwa wa usharika wa Ngamanga. Nimekulia hapa lakini kwa sasa naishi Mbeya. Katika tukio hili la leo ambalo limefanyika katika usharika wa Ngamanga, mimi nimekuwa miongoni mwa viongozi walioandaa tukio hili kama mratibu. Kwa nafasi nyingine, mimi ni katibu wa Ngamanga Diaspora, kwa maana watoto wa Ngamanga wanaoishi nje ya Ngamanga. Tukaja na wazo la kufanya uimbaji katika usharika wa Ngamanga, basi ibada hiyo tukaita kwa jina la Umpalano wa Yesu. Tunamshukuru Mungu. Ni muda mfupi sana ambao tumefanya maandalizi kwa ajili ya ibada hii, lakini Mungu alikubali katika maandalizi ambayo tumeyafanya. Asante Mungu kwamba ametuwezesha, na leo ama kwa hakika watu wote waliokuja mahali hapa wameshuhudia jinsi ambavyo Mungu amesifiwa, jinsi Mungu ambavyo ameabudiwa, nasi tumemwona Mungu katika madhabahu ya Ngamanga. Hili tukio linaonekana ni la kwanza kutokea katika usharika wa Ngamanga. Ni kwa mara ya kwanza, haijawahi kufanyika hata tamasha kubwa la uimbaji wa aina yoyote. Leo tumeandika historia kama usharika wa Ngamanga kuandaa tukio la kihistoria la ibada ya kusifu na kuabudu na kuliita jina ambalo limewashangaza watu wengi, Umpalano wa Yesu. Kwa imezoeleka kuita umpalano katika mikusanyiko ya ngoma za asili, lakini sasa tuliamua kuwaita watu, kuwaalika watu kwa tafsiri ile ile ya mpalano, kwa maana ya ni kuwaalika watu. Na asante Mungu kwamba ametupa kibali na yote haya yamefanyika leo kwa ustadi kabisa. Na hivi tunavyozungumza ndio tuko mwishoni kabisa mwa tukio hili. Kwaya mbalimbali zilizohudhuria hapa zimefika mwisho, sasa tunaenda kumalizia tukio hili.
Kwa majina naitwa Baraka Lawrence Mwamasage, najishughulisha na shughuli za ufundi wa umeme, utengenezaji wa vifaa vya umeme kwa ujumla, kwa mfano TV, radio, usukaji wa booster, usukaji wa amplifier.